الحمد لله الخالق العليم، تفرد بالجلال والكمال، وتنزه عن النظراء والأمثال، حي لا يموت وباق لا يفوت. نحمد ربنا فله الحمد كله، لا نحصي ثناء عليه كما أثنى هو على نفسه. شرح صدورنا للإيمان وعلمنا السنة والفرقان وهدانا لشارع الإسلام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل الأضاحي والمناسك من شعائره العظيمة ورتب عليها أجورا كبيرة، فالحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. وأعظم شعائر في يوم العيد ذبح الأضاحية، ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ضحى بكبشين أملحين أقرنين، ذبحهما بيده وسمى وكبر ووضع رجله على صفاحهما. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وأصحابه وأتباعه بإحسان. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر. أعتق بيوم العرفة خلقا كثيرا من النار لا يعلم عددهم أحدا سواه. فاللهم اجعلنا ووالدينا وأهلنا وذرياتنا وأحبابنا منهم يا رب العالمين. الله أكبر. رفعت إليه يوم العرفة دعوات كثيرة فأجابها، وهو مجيب الدعوات. اللهم فأجب دعوتنا واغفر لنا واغفر زالتنا ووالدينا وللمسلمين. الله أكبر. يسر الآن الحجاج في جموع غفيرة إلى جمرات ليرموها، ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. فاللهم أقبل من الحجاج حجهم ومن المضحين ضحاياهم، واغفر لنا ووالدينا وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. فيا إخوة الأعزاء وحراسات العقيدة وتكفوا الإسلام، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Watukufu wa Kiislamu, nakuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu juu ya suala zima na zito la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika wamefuzu wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, siku ya leo ni miongoni mwa siku mbili ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala alitufaradhishia sisi Waislamu kuwa ni siku za furaha. Siku ya leo ambayo inajulikana kwa jina la Eidul Adha na siku ya Eidul Fitri. Siku ya leo Eidul Adha ni siku ambayo inatokana na kisa cha Nabii Ibrahim, baba wa mitume, pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa amri ya kumchinja mwanawe. Na ukisoma katika Qur'an, Allah anasema ya Nabii Ibrahim kumwambia mtoto wake, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Ismail akamwambia baba yake, ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Huu ulikuwa ni mtihani kwa Nabii Ibrahim kama baba, lakini pia ulikuwa ni mtihani kwa Nabii Ismail kama mtoto.
Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anawatizama waja wake hawa, mmoja akiwa hali ya kuwa ni mkubwa kwa umri na mwingine akiwa ni mdogo kabisa, mtoto kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema falamma aslama watallahu liljabin, wote walipojisilimisha, Ibrahim akawa tayari kumchinja mwanawe na Ismail akawa tayari kuchinjwa, na yote ilikuwa ni kuchinja kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Waislamu, kutokana na tukio hili Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuletea hii idi ambayo inaitwa idi ya udhiya. Kwa hivyo watukufu wa Islam, katika hili Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea dini, dini ambayo ni kumwelekea yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anatuambia katika Qur'ani pale alituambia faqim wajhaka lid-dini hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah, basi elekeza uso wako katika dini iliyo sawa, ndilo umbile ambalo Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu. Hakuna mabadiliko katika maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huu ni utaratibu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala alituwekea. Kwa hivyo sisi kama Waislamu ni kwake kuweza kujisalimisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio maana anatuambia katika Qur'ani katika Suratul Hajj aya ya 34, walikulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am fa ilahukum ilahun wahid wa aslimu wa bashiril mukhbitin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, na katika kila umma tumewafanyia mahala pa kuchinja mihanga ya ibada ili kulitaja jina la Mwenyezi Mungu. Basi jueni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye amewaruzuku hawa wanyama ambao kwamba nyinyi amewataka kufanyeni mufanye hicho kichinjo. Basi Mwenyezi Mungu ni Mungu wenu ni mmoja, jinyenyekesheni kwake, fa aslimu, nyenyekeeni, jisalimisheni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akasema wabashiril mukhbitin, na wape habari njema wale ambao watanyenyekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Nabii Ibrahim alinyenyekea, Nabii Ismail akanyenyekea, Mama Hajar akanyenyekea. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wafadainahu bidhibhin adhim, tukaleta kichinjo ambacho kilikuwa ni kizuri kutoka katika nini? Katika mbingu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikawa ni mbadala, badala ya kuchinja kwa mtoto wake akamchinja kinyama hicho. Kwa hivyo watukufu wa Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa mambo mbalimbali katika ulimwengu huu, nayo ni kutaka sisi waja wake kuzifata sheria zake. Tunapochinja ni kwamba si kwamba tunachinja kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala imnufaishe nyama ile ambayo tunaichinja. Tunapochinja si kwa maana damu zile zimfikie Allah. Allah anatuambia lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nyama zao hazimfikii Mwenyezi Mungu wala damu zao, lakini unaomfikia ni ucha Mungu. Ni kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anatotaka kwamba je, watafanya? Kwa hivyo utukufu wa Kiislamu, suala la kuchinja ni suala ambalo limegogotezwa, ni sunna tu ambayo ni kubwa mno. Jambo la kushangaza na la kusikitisha kabisa, kuna watu wana uwezo wa kufanya mambo haya, lakini Muislamu anasema si sunna tu. Yaani ni mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam unautia tu, si sunna tu. Kwani si sunna tu? Sunna unaijua wewe mpaka useme ni sunna tu? Kwa hivyo watukufu wa Kiislamu, watu wanatakiwa wafanye kurithi huu utaratibu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliuweka kwa manabii yake. Nimesoma hadithi hapa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye alichinja vile vile. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alichinja, na wewe Allah amekupa uwezo wa kuchinja, kwa nini uchinji? Kwa hiyo tusilichukulie kwamba ni jambo tu kwamba ni jambo ambalo, na ndio maana Ibn Umar anasema kuchinja ni sunna, sunna ambayo haruhusi mtu yeyote kuiacha ambaye atakuwa na uwezo, isipokuwa yule ambaye atakuwa yuko katika safari au ambaye atakuwa yuko kwenye hija. Kwenye hija yeye ana mambo yake, lakini ambaye hayuko katika hija, Basi kwake yeye ni sunna kubwa kuweza kufanya nini? Kuchinja pale ambapo atakuwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa uwezo. Watukufu wa Kiislamu, sio kuwanunulia watu maguo na nini yakawa ndio mambo ya sikukuu. La, hizi ndizo ambazo sha'air Allah, hizi ndiyo sunnat Allah. Kwa hivyo sisi tunatakiwa kujigeza nazo, tunatakiwa kuzifanya Waislamu, na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea hii Idi. Na idi hii ndiyo idi ambayo ni kubwa unapoilinganisha na Idul Fitr. Idul Fitri ni siku moja tu, lakini Idul Adha ni siku ngapi? Ni siku nne. Na katika masiku haya manne ndiyo ambayo leo inaitwa Idul Adha, kesho inaitwa Ayyamu Tashriq, siku ya kula na kunywa na kuchinja. Kama leo hukuwahi kuchinja, unaweza ukachinja kesho, kesho kutwa na kesho kutwa. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, kwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa uwezo, vibuzi vipo tele wallahi, vipo ukipita majiani vipo vibuzi. Kwa hivyo pata, kama hukuwahi leo, nenda ukafanye nini, ukaitimize sunna hii, usiiache ikapita hivi hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho yake anatuambia kwamba utakapochinja, Allah Subhanahu wa Ta'ala kila unyoya mmoja wa kinyama ambacho umemchinja, Allah anakufutia madhambi yako. Tuna mijidhambi mingapi? Mijidhambi mingapi ambayo tuko nayo? Alafu tunasema kwamba si sunna tu. Hivi sisi hatutaki kufutiwa madhambi Waislamu? Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka haya ili kutupa sisi, kwa kutuonea huruma sisi kwa waja wake ambao kila mara tunafanya nini? Tunakosea. Kwa hivyo watukufu wa Kiislamu, suala la kuchinja ni sunna ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliifanya, akawashajihisha na masahaba zake, akawachinjia, akachinjia pamoja na mtoto wake, na akatupa na sisi kwamba na sisi tujitahidi kuweza kufanya nini? Kuchinja kabisa. Kwa hivyo watukufu wa Kiislamu, tulione hili swala. Kama kuna mtu ambaye amechelewa leo, atachelewa leo, kwa sababu kuchinja ni baada ya kumaliza swala hii. Mtu ambaye atakuwa leo hajanafasika, basi anaweza kuchinja kesho, kesho kutwa na kesho kutwa. Unapochinja unatakiwa kwamba nyama yako uigawe mafungu mangapi? Matatu. Lako wewe, la majirani na wale watu ambao ni la madhaifu. Lakini inategemea na kile chako ambacho fine. Ikawa nyumba yako ni kubwa ya watu 10, 20, basi tolea sadaka yote katika nyumba yako, na hilo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mlipaji. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Wa qala azza min qailin alim wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu at-taqwa minkum. Kadhalika sakhkharaha lakum litukabbiru Allaha ala ma hadakum wa bashshiril muhsinin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah tayyiban kathiran mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yardah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wa barik wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihudahum ila yawmiddin. Amma ba'd, faya ayuha an-nas ittaqullaha wa ati'uhu wa kabbiruhu fi yawmihi fi hadhihi al-ayyam al-'azima, fa inna ayyam kull akli wash-shurbi wa dhikri Allahi ta'ala kama fi al-hadith. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Watukufu wa Kiislamu, tumeona katika hutuba ya mwanzo umuhimu wa siku ya leo na jambo kubwa na zito ambalo limo katika masiku haya kuanzia siku ya leo ambalo ni la kuchinja, na kama Waislamu ni kwa namna gani tunatakiwa kuliendea jambo hili. Watukufu wa Kiislamu, Leo ni siku ya sikukuu, ni siku ambayo katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunatakiwa vile vile kuweza kuwatembelea jamaa zetu na kuutumia wakati wetu, hasa kwa sababu hizi ni siku za nini? Siku za tashrik, tunaweza kuingia kesho, lakini na leo ni siku ambazo za kuleta tahmid, siku za kuleta takbir, siku za kuleta tahlil. Walikuwa masahaba katika siku kama hizi wakiingia masokoni, wakiingia katika kazi zao, walikuwa wanaleta takbirat na tahlilat. Kwa hivyo watukufu wa Kiislamu, hizi takbiri ambazo tumezifanya hapa zinatakiwa kwamba zisiishie hapa. Ni katika siku hizi ni kuweza kumkumbuka sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni siku za neema kubwa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia. Lakini mbali ya kuleta takbirat, tumesema kuweza kuwatembelea jamaa mbalimbali, wagonjwa, hasa kuweza kuunga udugu kama umegombana na ndugu zako, majirani zako. Ni muda ambao tunatakiwa kuweza kuunganisha, kurudi tena kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, kwa vile ni siku ya kuchinja, nisichukue muda mrefu ili tuweze kumaliza hutuba hii na turudi majumbani na kuweza kwenda kufanya ibada hii ya kuchinja. Lakini wakati tunamaliza hutuba yetu, tunatoka katika mwaka wa 1443 na karibuni insha Allah tutaingia katika mwaka wa 1444. Watukufu wa Kiislamu, jamii ya Kiislamu hivi sasa imekumbwa na mambo mengi kabisa, mazito kabisa. Kwa hivyo ni jukumu letu tunapoingia katika mwaka huu mpya kuweza kujipanga vizuri, kuweza kutumia muda mzuri wa kuweza kupanga mambo yetu. Shida kubwa iliyopo katika jamii ya Kiislamu ni kwamba tunakuwa hatuna dira, hatujui jambo gani ambalo tunalitaka, hatujui vipaumbele vyetu. Hii maana yake ni kwamba tumekosa mipango. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina alianzisha kitu kinachoitwa msikiti. Katika mji wetu huu wa Zanzibar huwezi kufika sehemu kubwa kama hujakutana na misikiti. Kuna misikiti mikubwa mikubwa na mingine midogo midogo. Lakini misikiti hii mara nyingi sana tunaitumilia kwa jambo moja tu la kuswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anautumilia msikiti kwa kuswali, lakini kulikuwa na mambo mengine ambayo katika msikiti. Ukitizama upande wa pili kwa makafiri, wanapojenga sehemu yao ya ibada, pembeni au ndani yake utakuta kwamba kuna hospitali, ndani yake utakuta kwamba kuna sehemu ya kuwafundisha watu. Tembea Zanzibar ukute msikiti wa aina hiyo, ukiukuta ni nadra sana, ni nadra sana, ambapo ndani ya msikiti kuna hospitali, ndani ya msikiti kuna skuli, ndani ya msikiti unaweza kukuta madrasa. Waislamu, ni muda wa kujipanga. Watu wako katika hija hivi sasa. Nikizitizama sura humu, wallahi kuna sura ambazo hivi sasa zilitakiwa zisiwemo katika msikiti huu, ziwemo hivi sasa katika viwanja vya Mina. Mahema wamekaa pale, wanakwenda zao Jamarat kupigana. Humu zimo sura, lakini kwa sababu tumekosa mikakati, Waislamu wenye uwezo wa kwenda kufanya hija wanakuwa hawendi kufanya hija. Wamo humu Waislamu ambao watoe zaka hawatoi zaka, kwa sababu yote ni kwamba bado hatujaitumia misikiti vizuri kabisa. Kwa watukufu wa Kiislamu, Waswahili husema kosa si kufanya kosa, kosa ni kurejea kosa. Tulipojikwaa tujue ni kwamba hatuna mikakati, hatuna mipango. Wenzetu wakikaa wana mipango mpaka miaka 50, miaka 100.
Ndio maana ukimwona mtu ana eneo ananunua eneo kubwa, unajiuliza kwa nini eneo lote hili? Anajua siku moja nitajenga kanisa, siku moja nitajenga hospitali, siku moja nitajenga skuli, siku moja nitafanya hili hapa. Sisi hapa tukisema tujenge hospitali tunaenda wapi? Wapi tunaenda? Juu tushatia bati, pembeni kuna majumba, tunaenda wapi? Watukufu wa Kiislamu, tunahitaji kujipanga. Kwa wakati tunamaliza mwaka huu, tujitathmini na tujipange ni mambo gani ambayo tunayataka katika jamii yetu. Ikiwa katika jamii kuna wazinifu, vipi tunawaondosha wazinifu? Ikiwa katika jamii kuna walevi, vipi tuna? Na hakuna pahala pengine pa kupanga isipokuwa ni katika nini? Misikiti ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ndani yetu hapa kuna madaktari, ndani yetu hapa kuna walimu, ndani yetu hapa kuna watu ambao ni wachumi, kuna ndani yetu hapa tuna mainjinia. Lakini je, tunamwita daktari? Daktari anakuja kuswali, anatoka, khalas. Je, tunamwita injinia? Waislamu, tujipange. Leo ni siku ya furaha, lakini si siku ya kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mara nyingi tunaghafilika na hilo, na tukumbuke hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi, nyote ni wachunga na nyote mtakwenda kuulizwa juu ya vile ambavyo mlivyo. Leo utakuta watoto wajarajari, wajane wanaachiwa ovyo. Wazee tuko wapi? Wazee tuko wapi? Acha shughuli zako, peleka watoto wako. Sio uambie kwamba nendeni tu, unajua atakayofika huko. Ulimwengu huu ambao umeharibika kiasi ambacho kwamba mtu anambaka mtoto wake ya kumzaa. Vipi unathubutu kuachia watoto wako tu? Watukufu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man asa yaumul Eid kaman asa Allahu yaumul wa'id, mtu ambaye atafanya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala katika siku ya Eid, mtu huyo ni sawa sawa yaumul mahshar, Allah subhanahu wa ta'ala anawafufua watu na yeye anakwenda kumuasi Allah siku hiyo. Watukufu wa Kiislamu, tujitahidi sana, tujitahidi na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala azikubali funga zetu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala azikubali amali zetu ambazo tumezifanya katika masiku 10 haya yaliyopita. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala wenzetu ambao wamekwenda katika nyumba yake, Allah subhanahu wa ta'ala azikubali hija zao, warudi hali ya kuwa kama yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala alivyoahidi, hali ya kuwa kama siku ambayo wamezaliwa kutoka katika matumbo ya mama zao. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala wenzetu ambao wako vitandani, ambao wako katika mahospitali hivi sasa, Allah subhanahu wa ta'ala awape shifa, na wale ambao wametangulia mbele ya haki, Allah subhanahu wa ta'ala awasameh makosa yao. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wallahumma anil khulafa'il arba'atil kiram Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa as-sahabati ajma'in. Allahumma ayyid al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa ansur juyush al-muslimin fi masharik al-ard wa magharibiha ya rabbal alamin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma man aradana wa arada biladana wa muqaddasatina bisu'in faqtulhu binafsi waj'al kaydahu fi nahrihi wa dammirhu tadmira. Allahumma sallim al-hujjaj wal ummara ila baytika al-haram wa zairina qabra nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin warham mautana wa mauta al-muslimin. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. عيد مبارك وكل عام وأنتم بخير.